Munajua Rais Ruto amesaliti Meru, ametuletea madharau. Sisi hata anatutumia waziri anaitwa Ruku. Ruku anaongozwa na wabunge wetu kuzungushwa Meru, akituambia sisi tutakata mlima Kenya na shoka tugawanyike na ndugu zetu kutoka West Kenya. Na alafu huyu Ruku ndiye alifukuza na kachoma nyumba za Wameru kule Siakago wakati wa kulikuwa na furugu huko, wa biashara wa miraa wakafukuzwa huko wakaenda Ugweri. Ruku kweli ni kiongozi wa Meru? Tunaweza kuambiwa na yeye pale sisi wa Meru tutaenda? Madharau si madharau? Madharau si madharau? Sasa sisi tunamwambia rais, hata kama umetudharau kiasi gani, usitutumie minority wa kura 44,000 kutoka mbele kuya kuambia watu wa Meru wa kura milioni 1 ni wapi wataenda. Na waambia ndugu zangu, tukiwa hapa Ngondone Tigania West, Mukikuyu, Muembu, Mumeru, hata wakati wa ukoloni kipande ilikuwa moja ya kuweza kujua ni nani anaweza kukubaliwa kuingia pale Nairobi. Kwari na kipande kiariana wa mukoloni na tuinde tuwekiritwe amwe. Sasa kutoka zamani Mlima Kenya ni Mungu alitupatia. We have a common heritage. Sasa vile tulizaliwa, vile Mungu alitupanga, ate Kasongo sababu ya ubinafsi, sababu anajua nguvu ya umoja, sababu anajua tulimfanya rais, sababu kura ya Mkikuyu, ya Muembu, ya Mumeru iliwekwa pahali moja, akawa rais. Sababu sasa alitusaliti, alitukosea heshima, na sababu ni mtu ambaye ni mbinafsi, anasema tukate mlima ili atugawanye, atutumie vile anataka. Aende asiende? Aende asiende? Sasa tunaweza kubali kugawanyika na ndugu zetu? Tunaweza kubali kugawanywa na ndugu zetu? Mkikuyu akiongea hapa, unasikia lugha yake? Mwembu akiongea, si unasikia? Na Mwembu akiongea, si unasikia? Mumeru, si unasikia? Mkalenjini akiongea hapa, utaelewa? Sasa nani ndugu yetu, Mkikuyu ama Mkalenjini? Mwembu ama Mkalenjini? Mumeru ama Mkalenjini? Ruto aende asiende? Tumwambie bye bye. Na tunampeleka nyumbani pamoja na vibaraka wake wote, si ndio? Kana ni ata antu betu? Kana ni ata antu betu?